Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa msimu uliopita, mabingwa mara 28. Unafahamu kwamba sasa hivi Yanga pia baada ya kuweza kuona tamasha lao wakaweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Vipers United na kuweza kupoteza kwa mabao mawili. Yanga wanaendelea kuweza kujinoa kwa sababu tayari ratiba ya klabu bingwa barani Afrika imeshaweza kutoka na Yanga ni sehemu ya wawakilishi ama watu ambao wanakwenda kupigania katika zile nafasi za kuweza kushiriki kwenye hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka Yanga wanaanzia hatua ya awali na timu ambayo wamepangiwa ni timu kutoka kule Sudan, nazungumzia Zalan FC, moja kati ya timu ambayo inashiriki ligi kuu ya kule, nazungumzia Sudan. Sasa ukiachana hivyo, taarifa kubwa kwa upande wa Yanga, unafahamu kwamba dirisha la usajili bado lipo wazi na linaelekea mwisho wa siku kuweza kufungwa, nazungumzia pale tarehe 30 ya mwezi huu. Sasa Yanga wameamua kuweza kuendeleza kufanya maajabu na kuweza kurekebisha kikosi chao kuelekea mashindano hayo makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Yanga wameingia kwenye rada za Singida Big Star. Unafahamu kwamba Singida waliweza kufanya maajabu yao na wao unafahamu kwamba wameweza kusajili wachezaji wengi wazuri kutoka mataifa tofauti tofauti kuweza kutua ndani ya kikosi cha Singida Big Star. Na moja kati ya wachezaji ambao wametua ni Brazil, hapo nazungumzia Dario Federico da Silva Junior. Unaona bana, huyu ni mchezaji wa Singida Big Star, na katika siku ya Singida Big Day aliweza kucheza na Zanaco. Unafahamu kwamba alikuwa na mchezo wa kirafiki na Federico aliweza kuonesha ubora mkubwa sana. Sasa klabu ya Yanga unaambiwa imefikia makubaliano na klabu ya Singida Big Star juu ya kubadilishana wachezaji. Hapa nazungumzia Brazil, Dario Federico da Silva waweze kubadilishana na Jose Capel Moloko kutoka kule DRC ya Congo, ambaye ni mchezaji wa klabu ya Young African. Brazil huyo atajiunga na siku ya Yanga siku ya mchezaji huyo kama nilivyokuambia atatambulishwa kabla ya siku ya nazungumzia ya kufungwa kwa dirisha hilo. Brazil huyo atajiunga na Yanga huku Morocco akienda upande wa pili wa Singida Big Star. Kila kitu kimeenda sawa mezani, huku dili hilo likitarajiwa kuweza kukamilika kabla ya Agosti 31 ya dirisha kuweza kufungwa. Nafasi ambayo anacheza Dalio ni kiungo mchezeshaji, unaona bana, na kwenye hizi mechi mbili za Singida Big Star ndo Yanga ambapo wamevutiwa na mwelekeo wake, namna ambavyo amekuwa akitengeneza nafasi, wakaona kabisa kuna namna ya wao kuweza kumpata mchezaji huyu ili kuweza kuwasaidia kwenye kikosi chao chini ya kocha mkuu, anazungumzia Bwana Nasbi Nabi ambaye aliweza kumpendekeza Dalio kuweza kujiunga na Yanga. Sio kitu cha kushangaza kuona mchezaji tayari ameweza kusajiliwa na hajacheza hata ligi kuu akaweza kuchukuliwa na klabu nyingine. Kumbuka hata hii ilitokea kwa Habibu Kiombo, unafahamu kwamba aliweza kusajiliwa na Singida Big Star, lakini Simba wakaweza kufika bei na kuweza kumchukua na hatimaye kuelekea Simba. Kwa hiyo Singida Big Star wanatoa mchezaji wa pili hapa, nazungumzia Dario Federico kuelekea ndani ya upande wa klabu ya Young African ambao na wao wanahitaji kuweza kupata mashamsham ya watu kama wazungu wazungu vile, kama mzungu ambaye anapatikana kule wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Kwa hiyo Dario unaambiwa huenda usiku wa leo akawa ni surprise ambayo itaweza kidogo kutuliza ile oma ya wananchi, kwa sababu sasa hivi wamekuwa na hofu kweli kweli baada ya kuweza kupoteza ule mchezo wa Vipers United. Wengine wakaa kama vile wamepoza vile, lakini Yanga wanakuambia kwamba hawapoi hawaboi. Msimu huu wana jambo lao pia kupitia rais wao bwana Engineer Hersi amewaahidi kwamba lazima waweze kutoboa mpaka hatua ya makundi la kombe la klabu bingwa barani Afrika. Weka maoni yako wewe hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani usajili wa Dario Federico utakuja kusaidia kwenye eneo la kiungo au uchezeshaji ndani ya kikosi cha Yanga?